Wafalme wa Kwanza 17:1. Wafalme wa Kwanza 17:1. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele yake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Akaondoka. Haleluya. Hapa tumesoma habari za neno la Bwana, lakini hapa tunasoma habari za neno la Eliya. Kaenda kuwachimba watu mkwala. Hebu sema kuwachimba mkwala. Akamwambia hapata kuwa na mvua wala umande kwa miaka hii, ila kwa neno langu. Manake nitakapotaka nitaiamuru, na sasa siiamuru, ninaifunga. Ndio maana ya ila kwa neno langu. Hakusema ila kwa neno la Bwana, hakusema ila kwa jina la Yesu, alisema ila kwa neno langu. Kwa nini? Nilikwambia unapompokea Bwana, neno la Bwana linakaa kwenye neno lako. Hawi na mamlaka Bwana, unakuwa na mamlaka wewe. Haleluya. Neno la Bwana saa hiyo linalisikiliza neno lako linasemaje saa hiyo. Ndio maana ila kwa neno langu. Kwa nini? Neno la Bwana liko kwenye kinywa changu, liko kwenye neno langu. Haleluya. Ndio maana nikakwambia unapompokea Yesu unapokea na uweza ulio ndani ya Yesu. Sasa ule uweza unakuwa ni faida ya kwako uliyompokea Yesu, sio faida ya Yesu tena. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaona neno nasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu wala kwa mwili, bali kwa Roho, bali kwa mapenzi ya Mungu. Ni neno liliwazaa, ni neno liliwafanya upya, ni neno liliwafanya viumbe vipya. Ndio maana ukisoma maneno ya Mungu yanasema, na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya, kwa sababu yuko ndani ya Kristo. Na Kristo akasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Akasema hivi, akaae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo uzaa sana. Lakini mtu anayekaa nje ya Kristo na Kristo akakaa mbali, huyo mtu hazai hata siku moja. Lakini anayekaa ndani yangu na mimi nikakaa ndani yake, huyo mtu utaona anazaa. Huyo mtu utaona unazaa, kwa sababu umejengwa kando kando ya kijito cha maji. Maana yake unahudumiwa kila muda, kila wakati, kila saa. Unachodai unapewa, kwa sababu uko pamoja na maji. Haleluya. Kristo akasema, mimi ni maji yaliyo hai, kila aonaye kiu aje anywe. Haleluya, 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 haleluya. Mimi sijui una kiu ya kitu gani, lakini wakukata kiu yako yupo hapa, yupo hapa. Yupo hapa wakukata hiyo kiu. Mimi ni sijui una kiu ya kuokoka, yuko wakukata hiyo kiu, maana atakuokoa siku ya leo. Una kiu ya kuponywa, yuko wakukata hiyo kiu, maana atakuponya siku ya leo. Una kiu ya kuinuliwa, yupo wakukata hiyo kiu, atakuinua siku ya leo. Una kiu ya kupata watoto, yupo anayeumba watoto, anayeumba wanadamu, anayegawa watoto. Huko jua na makontena ya watoto wanalia hawana wazazi. Wewe sema tu, nina kiu na watoto. Yesu, nina kiu. Yuko akukupa watoto siku ya leo, lazima akupe. Kila mwenye kiu nenda kwa Yesu, yeye ni maji yaliyo hai. Akamwambia yule mwanamke Msamaria, alimdanganya na muomba maji, baadaye akamwambia, ungejua anayeongea na wewe, wewe ungemuomba maji yeye. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, Bwana, kitu cha kutekea huna na kisima ni kirefu, utaniambiaje mimi nikuombe wewe maji? Akasema, anywae maji yangu hataona kiu milele. Na mimi nakwambia, kunywa maji ya Yesu hautaona kiu milele, hautaona kiu milele. Hiyo kiu ulionayo leo ya kupata watoto, ya kupata mume mwema, ya kupata mke mwema, hautaona kiu milele. Wewe mwambie Yesu, kata kiu. Hebu sema, Yesu, Utaona anaenda kwenye ndoo ya maji. Haleluya. Kila mwenye kiu ya pombe utaona anaenda kwa mama muuza. Haleluya. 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 Kwa sababu gani? Kuna jawabu ya kiu chake. Na yeye anajua kiu yangu itakatwa sehemu fulani. Kuna mtu pale Arusha alikuwa ana kiu na gongo alfajiri kweli kweli. Akaenda alfajiri kwa mama muuza. Mama muuza akamwambia bado ya moto, akamwambia nipe hivyo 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 hivyo. Akanywa akafa saa hiyo hiyo. Haikuchukua raundi kwa sababu alikuwa na kiu ya kifo. Akaenda kwa mama kifo, akapata kifo. Haleluya. Aliyekwambia gongo inanenepesha ni nani? Utaona walevi wa kangala na vimpumu, vimashavu vimekuja huku vibaya kweli kweli. Unajua huyu hajanenepa ni ana matatizo huyu. Hapo amina chache hapo. Kila mtu anasema hey, hey, amina hey. Sema hapa hey, nimeumbuka. Alafu unajua ndio jirani yako sema hey, hey, amina amina. Amina zingine sio kwa Yesu, usikie hey, amina. Haleluya. Haleluya. Elia akasema isipokuwa kwa neno langu. Elia hakukosea. Elia hakukosea. Elia alikuwa na Yesu ndani, alikuwa na Mungu ndani. Neno la Mungu lilikuwa kwenye neno la Elia. Mamlaka ya Mungu ilikuwa ndani ya Elia. Kwa hiyo Elia aliweza kuitumia ile mamlaka kufanya chochote alichokifanya saa hiyo. Utaona jana jinsi mvua ilivyonyesha wakati huduma ndio kwanza tunaanza. Kila kitu kilifurugika hapa. Maturubai yote yanatoa mvua, yanatoa maji. Viti vyote hapa hapatamaniki. Praise wanaimba lakini wajua hapa akieleweki leo, hapa tuende tu, hapa tuende. Hainuliwe lakini hapa jamani, hapa leo sijui kama atainuliwa kama siku zote. Haleluya. Nikawaambia jamani tuombe tustopishe mvua. Ilichukua hata nusu saa. Mimi huwa naomba naangalia muda. Haleluya. Najua kauli yangu imetekelezwa baada ya dakika ya ngapi. Haleluya. Haleluya. Saa hiyo haijatekelezwa ninageuza maombi. Haleluya. Kwa sababu nina mamlaka. Ndio maana baadaye kama ulinisikia vizuri nilianza kuongea na anga. Nani kakuruhusu unyeshe mvua wakati sisi tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana? Aliyekuruhusu nani? Nikamwambia anga, huna hiyo ruhusa ya kunyesha mvua. Nimepewa amri kwako, nimepewa mamlaka kwako, nimepewa mamlaka juu ya ardhi pia. Huna mamlaka ya kunyesha mvua wakati hili hema limewekwa hapa, huna mamlaka. Hiyo mamlaka huna na hutakuwa nayo. Nikasema funga mvua ni amri. Haleluya. Haleluya. Tulitembea kwenye maombi ya dakika 10, mvua ikafunga. Na Mungu akaonekana kwa namna ya pekee sana jana. Sitegemei ulioanza na ile mvua ungetegemea kwamba tunaweza tukamaliza kwa kishindo kiasi kile. Hata siku moja. Haleluya. Nikakwambia Elia alitumia mamlaka ya Mungu, ya neno la Mungu lililo ndani ya neno lake, akafunga mvua kwa miaka 3 na miezi 6. Wewe unashindwa kufunga hata siku moja. Una matatizo wewe? Hebu mtazame jirani yako alafu niambie ana matatizo au hana. Umegundua lipi? Anao eh? Anayo. Unamuonea uvivu tu hapo kusema kweli. Kimtazama tu ana wasiwasi wasiwasi yani. Unajua huyu ana matatizo. Haleluya Yesu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya watu wanaopendwa na Bwana. Warumi 10:8 maneno ya Mungu yanasema. Rumi 10:8. Rumi 10:8. Lakini yanenaje? Liko neno Lile neno li karibu nawe, katika moyo, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tuliohubiriwa, tulihubirio li katika moyo wako na nini? Na kinywa. Lile neno maana yake ile mamlaka, maana yake ule uweza, maana yake ile nguvu ya imani tunayoihubiri iko katika moyo wako, iko katika kinywa chako. Haleluya. Inachosubiri ni wewe useme, yenyewe ifanye. Haleluya. Ndiyo maana ni rahisi kutamka kitu kwako kikatokea. Na yamkini maisha unayoishi kuna mtu alikutamkia au kuna wewe mwenyewe uliyatamka kwa kujua na kwa kutokujua. Ile kujua kwako, ile kutokujua kwako haikugarantii kwa Mungu kwamba kisitimie. Mungu alipomuumba mwanadamu akampa akili, maana yake mwanadamu atumie akili alizopewa na Mungu pale panapotakiwa akili. Haleluya. Haleluya. Usipotumia akili wako utajiju, wanasemaga. Kwa nini? Mungu kakupa akili. Na tukiona mtu ana akili, tukiona mtu wale tunasema wamerukwa na akili, tukiona mtu kichaa tunasikitika. Kwa nini? Kwa sababu akili yake imefungwa au akili yake imeondolewa au imezuiliwa isifanye kazi. Anaanza kufanya vitu vya ajabu. Tunasikitika kwamba jamani, fulani alikuwa vizuri lakini sasa hivi azimo. Huku Mbeya huko mnawaita akina Sititi, utasikia jo Sititi siarekene. Unamwita mwenzako Sititi akati kavurugwa huyo. Haleluya. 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 Nilipata hilo neno nilipohudumu sijui wapi huko Mbeya huko. Nikaambiwa sititi maana yake azimo, siarekene, yani zilishaachana lijoro. Siarekene lijoro, jo sititi. Hebu sema ninakataa kuwa sititi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila aliyehusika kuniachanisha na baraka, kila aliyehusika kuachanisha akili zangu, kila aliyehusika kunifurugia alichokifuruga, kwa jina la Yesu ninarejesha kila kilichovurugwa, kila kilichoondolewa maishani mwangu, mwilini mwangu, kwenye afya yangu, kwenye kichwa changu, kwenye uso wangu wa kiroho na wa kimwili, kwa jina la Yesu ninarejesha baraka zangu, mema yangu ninayafata popote yalipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarudisha mawasiliano na ufalme wa mbinguni, ninarudisha upendo kati yangu na Mungu na Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarejesha heshima yangu kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na watu wangu wa baraka walioamuliwa na Mungu Baba ili kwamba wanibariki kwa jina la Yesu. Ninarejesha mawasiliano na watu wangu wa kunibariki, wa kuniinua, wa kubadilisha maisha yangu. Ninawasiliana nao katika ulimwengu wa roho kwa neno langu saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mtu mwema uliyeletwa na Yesu kwenye maisha yangu, ninajiunganisha na wewe kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mtu uliyebeba Katwa wakati wa ndoto, ninayaunganisha kwa jina la Yesu. Mawasiliano yangu mazuri yaliyokatwa mchana kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo, kwa ibada za miungu, kwa jina la Yesu ninarudisha mawasiliano yangu na Mungu na mbingu na ufalme wa mbinguni. Kuanzia sasa, kila kitu nilichokipoteza kwenye ndoto, kiwe kiatu, iwe simu, yawe mavazi, ziwe fedha, ziwe dhahabu, kitu chochote kizuri, ninakuja kwenye huo ulimwengu wa ndoto nilipopoteza hicho kitu, ninakikomboa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu komboa maisha yako mazuri, hebu komboa afya yako walipoiondoa, hebu komboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Komboa akili ya mume wako, shika kichwa chake, shika kichwa chake, sema nakomboa kwa jina la Yesu. Ninarudisha mawasiliano juu ya hicho kichwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu komboa kila kilicho chako, hebu komboa thawabu zako, hebu komboa akili zako, hebu komboa elimu yako, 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 komboa, komboa mema yako, komboa mume wako waliomvuruga akili zake, hebu mkomboe, komboa akili zake, komboa mke wako waliovuruga akili zake, komboa, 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 komboa.
Kwa jina la Yesu nakomboa kila kitu kwenye ulimwengu wa roho, nakomboa kila kitu ulichonikusudia Bwana, nikipokea Bwana, kwa jina la Yesu.
Ni saa ya ukombozi, ni saa ya ukombozi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakomboa watoto wangu, nakomboa mke wangu, nakomboa huduma yangu, nakomboa vipawa na karama ya rohoni na mwilini.
Komboa heshima yako.
Ninakomboa kwa jina la Yesu, ninakomboa kila kilicho kizuri kwa jina la Yesu Kristo. Ninakomboa katika jina la Yesu, ninakomboa, ninakomboa magari, ninakomboa majumba, ninakomboa huduma yangu, ninakomboa vipawa na karama, ninakomboa nyota zangu, ninakomboa nyota zangu, nakomboa baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakomboa kila kitu, kila kitu kinachotakiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakomboa kila kilichopotezwa kwenye ulimwengu wa roho, kila kilichopotezwa kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu ninakomboa jamaa zangu, ninakomboa nyumba zangu, ninakomboa magari yangu, ninakomboa kwa jina la Yesu, ninakomboa majumba yangu, ninakomboa dhahabu zangu, ninakomboa fedha zangu, ninakomboa mavazi yangu kwenye ulimwengu wa roho, ninakomboa ndoto zangu, ninakomboa ndoto zangu, ninakomboa maono yangu, ninakomboa elimu yangu ya kiroho, nakomboa elimu yangu ya kiroho, elimu yangu ya kiroho, elimu yangu ya kiroho, mawazo yangu mema, mawazo yangu mema, ninakomboa kwa jina la Yesu, ninakomboa kwa jina la Yesu, ninakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakomboa, ninakomboa mawazo yako, yako, ninakomboa ndoto zangu, muunganiko wa miungu sasa kwa jina la Yesu, muunganiko na washirika waliopoteza, waliomtumikia Bwana, wanaimba kazi yangu na watu, ninakomboa ninakomboa, ninakomboa macho yangu ya kiroho yako kwenye ninakomboa ninarejesha nuru katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninairejesha furaha, ninairejesha amani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tumia mamlaka uliyopewa, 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 tumia mamlaka hapo, tumia mamlaka uliyopewa, tumia mamlaka uliyopewa, tumia mamlaka uliyopewa. Komboa akili yako nzuri, komboa mawazo yako mazuri yanayowaza vizuri, komboa mawazo yako mazuri, komboa mawazo yako mazuri, komboa mawazo yako mazuri. Wanavuruga mawazo ya watu ili usiwaze vitu vizuri, ili usiwaze vitu vizuri. Wanaharibu mawazo ya watu, wanaharibu mawazo ya watu. Komboa mawazo yako mazuri, komboa mawazo yako mazuri, komboa mawazo yako mazuri, komboa mawazo yako mazuri. Sema, ninakomboa akili ya mume wangu, akili yangu mwenyewe. Ninaunganisha kila minara iliyokatika juu yangu katika ulimwengu wa roho. Ninaunganisha kila minara juu yangu iliyokatika, kila mawasiliano yaliyopotea ninayarejesha kwa neno langu, ninayarejesha kwa neno langu, ninayarejesha hayo mawasiliano kwa neno langu. Wewe mawasiliano yangu, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa mawasiliano yangu mazuri na watu waliobeba baraka zangu, rejea sasa. Ninarejesha mawasiliano yako mazuri, mawasiliano yako mazuri, ninayarejesha, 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 ninayarejesha mawasiliano na watu waliobeba baraka zako, na watu waliobeba mema yako, na watu waliobeba furaha yako, na watu waliobeba amani yako.
Narejesha, narejesha heshima, narejesha heshima narejesha afya, Kazi ya mawasiliano yaliyopotezekana, kazi yangu kazi yangu kazi yangu ninarejesha sasa, ninarejesha sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninarejesha, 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 ninarejesha wokovu uliopotea ndani yako, ninarejesha wokovu, ninarejesha neema ya Mungu iliyopotea ndani yako, iliyopotea ndani yako, ninarejesha afya yako iliyopotea ndani yako mpaka kule nyuma, ninarejesha afya yako.
Ninatembea kwenye ulimwengu wa roho, ninatembea kwenye ulimwengu wa roho, ninatamani ninatamani baraka zako, zako, ninanyenyekea sasa, ninaondoka zako,
Bwana akugusa hapo ulipo, ninarejesha afya yako, ninarejesha neema yako, ninarejesha.
kwa jina la Yesu. Ninanyenyekea zako, ninanyenyekea
Jina la Yesu kwenye mambo yako, fanikiwa kwa jina la Yesu, fanikiwa mpaka kule mbali. Ninarejesha mafanikio yako yaliyopotea, yaliyopotezwa kwa jina la Yesu, yaliyochukuliwa kwa jina la Yesu. Ninayaondoa maisha ambayo yamejengwa ndani yako, maisha ambayo sio asili, maisha ambayo hukuumbiwa wewe. Ninayaondoa hayo maisha, ninakurudishia maisha ambayo Mungu alikuumbia, ambayo Mungu alikupa, ambayo Mungu alikubarikia. Ninarejesha, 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 ninarejesha. Pokea, sema ninapokea. Pokea, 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 pokea mawasiliano yako na ulimwengu wa roho. Pokea na ulimwengu wa Yesu. Pokea na madhabahu ya Mungu. Pokea mawasiliano ya kupendwa na Yesu, ya kupendwa na Mungu. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, uwapo mchana, uwapo usiku. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi, ulinzi, ulinzi wa malaika wa Mungu, ulinzi wa malaika wako uliopewa wa kukulinda, ambao ulipoteza mawasiliano nao. Ninaurudisha sasa, ninarudisha heshima yako, ninarudisha akili ya mume wako, ninarudisha moyo wake, ninarudisha upendo aliyouondoa kwako kwa jina la Yesu.
Ninakuita wewe malaika wa zamu unayenizungukia na kunilinda katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Zima hiyo mic. Zima mziki. Punguza kidogo. Haleluya. Simama juu, tuko kwenye maombi sasa tayari. Simama juu, tuko kwenye maombi tayari. Maiki imeharibika.